Hapa ndio sitting room ya mji ya mkoa wa Kagera. Makao makuu ni hapa. Kwa hiyo hapa mji wetu unapaswa kupendeza, lakini watu wanapaswa kupata pesa kidogo, watu wakubali kurudi hapa. Mama ametupa vitu vingi. Kwa sababu jana, niseme kwa ufupi Mheshimiwa Balozi, jana nimekwenda melini, tulikuwa tuko kwenye mkutano, kasema tumalize, tukakimbia kwenda melini tu, wakatuita, tumefika pale.
Safi kabisa.
Tumshukuru Mama Samia. Mama Samia tumpe nini? Watu wa Bukoba tuna hali ya kusema hivi, mimi nitasikitika kwa nikisema, nikiona kama hatutapata kura nzuri za kumpa Mama Samia, kwa sababu hii meli iliachwa wakati tunaambiwa ilikuwa ina asilimia 25 kuelekea 30, si ndio bwana?
30.
Alikuambia, nadhani ulikuwepo.
30, asilimia 30.
Mama angesema tu tutafanya tu, kwa sababu nani anafanya? Yeye ndio anayesimamia pesa, pesa ndiye anajua nini kifanyike. Lakini wamepambana, meli imekwisha, tulizunguka pamoja Richard hapa ameturudisha Ulaya. Na sasa hivi kabisa kabisa, sasa hivi watu kama unasafiri unakuja na gari yako ndogo unaingiza ndani asubuhi huko Mwanza. Lakini ukiangalia mle kuna daraja tofauti nyingi sana. Kwa sababu mimi ambaye nimetembea tembea, wanasema mwenye macho ambiwi tazama. Unajua elimu inapatikana katika vitu vingi. Inapatikana katika kusoma, inapatikana katika kuona, inapatikana hata katika kusikiliza. Zote hizo ni elimu. Mimi ambaye nimepita pita naenda kwenye nchi za watu, hili meli ni nzuri. Na watu nawaambia, wenzetu wasema bwana, mtu ukiingia mle ndani ni sehemu ya unasafiri, lakini sehemu ya utalii pia. Kwa hiyo mimi ninachosema, tunayo budi, ni waombe wana Bukoba, tunayo budi ya kumuonyesha mama aendelee kutusapoti, aendelee kufanya mambo mazuri katika mji wetu wa Bukoba, na pamoja na mkoa kwa ujumla, ili watu wote na sisi tuamke. Bukoba tuko nyuma sana, tulichelewa muda mrefu, umeona?
Mwenyekiti, kuna mtu anasema
Ndio.
anasema samahani, tatizo la watu wa Kagera hususan Bukoba ni la wana sisi wenyewe. Inawezekana huyu aliyetoa hoja ya balozi aondoke alitumwa ili balozi aondoke apunguze kura.
Na sisi tunamwambia hivi, aliyetumwa, si ndio bwana? Aliyetumwa amefeli, kwa sababu sisi watu tu na akili, si watu wote, kwa sababu kama watu wote hawana akili, watu wana akili, wengine wanaelewa. Kwa sababu mtu nani akatae, toka balozi amekuja hapa mabadiliko yameshaonekana, si ndio bwana? Hii Kasibante labda wote unaona Kasibante, hii radio Kasibante. Unajua unapokuwa unaishi duniani lazima uache legacy. Sisi tunachotafuta nacho, hata ungekupa mji wote wa Bukoba kataka uwe bilionia au takataka nini na nini, umeacha legacy gani? Leo ukiongelea neno Kasibante, si ndio bwana, unakuwa unamuongelea balozi. Iwe ifanyeje ifanyeje, kwa sababu yeye mwenyewe ndio mwenyewe. Yaani vyombo vipo, unaweza kaenda huko kafungua, sijui ilikuwa wapi, ilikuwa imerudi. Balozi ndio Kasibante mwenyewe huyu hapa, ndio tumekaa naye na ndio mwanzilishi. Kwa hiyo hii ni legacy ambayo ameifanya katika wana Bukoba. Nani alikuwa na mawazo ya kufikiria vitu kama hivi ya redio kutuhabarisha ni nani? Ni Kagasheki. Kwa hiyo mimi mheshimiwa niseme kusema ukweli, Mheshimiwa Kagasheki ana umuhimu hapa na ana watu na marafiki zake wapo, hawajaisha, wapo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Labda mimi niseme tu kwa ufupi, niendelee kuangalia wale ambao wanafikiri kumbeza Mheshimiwa Balozi, si ndio bwana, wataendelea kufeli. Kwa sababu na kama Mheshimiwa Waziri Mkuu tulikuwa kwenye kikao, kati ya kwanza alichokitangaza akasema tena, akanitaja mimi mwenyewe akasema, najua wewe balozi ni rafiki yako. Kwa nini balozi aje hapa? Sema nikamwambia Mheshimiwa Balozi, nitasema kama waziri mkuu, rais wanajua, viongozi wanajua, waziri mkuu anaelewa, ambao viongozi wajua. Wewe unakaa hapo unasema oh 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 oh. Yaani ile unaona ni, mimi kwangu mimi naiona kama ni upungufu wa akili tu. Si watu sasa utafanyaje? Ndio wako ndani ya system. Lakini sisi ndani ya system tunaendelea kujiorganize. Lakini cha mno ambacho ninaomba sana wana Bukoba, hebu tumpe kura za kishindo Mheshimiwa Mama Samia. Mama Samia huyu mimi sina namna naweza nikasema. Sina ambavyo naweza nikasema kwa sababu nasema sina namna ya kusema. Mimi nimepitia marais wengi. Enzi za Nyerere nimeona, enzi za Mheshimiwa Mkapa nimeona, enzi za Kikwete nimeona, enzi za Magufuli nimeona, enzi za mama nimeona.
Kikwete.
Nataka niwaambie mama huyu, kuna watu siku moja maneno anayozungumza watakuja kuyakumbuka na mimi watakuja kunikumbuka. Sijawahi kuona mama rais mwenye busara Kama huyu mama. Mama huyu ana busara nyingi. Hebu mfikirie. Mimi mwenyewe binafsi huwa nafikiria, nitamsema tu neno moja, samahani kwa wasikilizaji. Mimi nakumbuka hata alivyokuwa nani yule nani yule mzee ndugu yetu huyu wa Enke ni nani mzee nani?
Rugemalira.
Mzee Rugemalira.
Mzee Lowassa.
Mzee Rugemalira yule.
Mzee Rugemalira na
Mzee Rugemalira yule.
Rugemalira ndo alikuwa kwenye.
Mama alipomaliza kuwa rais, vyovyote ilivyotokea, mzee Rugemalira alimwachia. Ndugu yetu ni mwaya mwenzetu. Hiyo mimi mwenyewe namshukuru mpaka leo. Kwa sababu nikwambia hivi, sisi kuna mambo mengine yanatokea, unaona basi ukiona mwaya mwenzako anafanya jambo baya au ikitokea vibaya unajisikia vibaya kama ulikuwa unaona hivi. Aliwaachia akamwambia yuko pale kidogo, mzee atamaliza maisha yake vizuri. Huyo mzee ameshakuwa mzee kabisa. Unaona bwana, hali ambayo nilikuwa naiona mimi ilikuwa ni mimi namshukuru, naendelea kumshukuru. Lakini nataka niwaambie, mimi naye kwenda Dar es Salaam naye tembea. Mzee, nataka nikwambie ukweli, Mama Samia alichokifanya, ameongeza mzunguko maradufu wa wafanyabiashara. Hakuna mtu yote mfanyabiashara ambaye anazuiwa, si ndio bwana, asifanye kazi. Wewe ukikosa hela ni uvivu wako, usimsingizie Mama Samia. Na ninataka niwaambie, hakuna mtu anaambia vinavyo sijui no reform. Kama wewe hutaki kufanya kazi, no reform itakuwa njaa, itakuuma ndani ya CCM itakuuma. Cha msingi tufanye kazi, tutafute. Sisi tunapaswa tupewe miundombinu ambayo tayari ndio naona inajengwa, tupewe mahospitali. Ukiugua unakwenda hospitalini. Haya, barabara ukitaka, kama una bidhaa zako, una bidhaa unataka kuzipeleka Mwanza, si ndio bwana, wameshakuletea meli. Meli hii hapa. Ukitaka kusafiri leo na hata ukikaa kwenye Karina unatembea unafika Dar es Salaam bila shida, kwenye kagari kadogo, kwenye basi. Sasa hivi basi zinatembea usiku na mchana. Mapori yote yanalindwa. Yote ni Mama Samia ambaye ameyaendeleza, aliyeanzisha. Yote aliyoanzisha yote Mama Samia amefanya. Sasa mimi nitakushangaa unasema mimi naenda kupiga sijui nani yule rais wao anaitwa nani sijui nani si yupo. Yani una rais una nini? Yani unataka kuwashawishi watu waende kumpigia kura ili watake sisi kutuzalilisha. Mimi nawaomba sana, nawaomba sana ndugu zangu wana jimbo la Bukoba mjini. Sisi tunashindana hapa. Sisi sasa hivi hatuangalii, tunataka kushindana watu waone, je, sisi tuna fadhila. Fadhila za kufanya sisi wana Bukoba ni kumpa kura Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumpa mbunge, yani nataka niwaambie mimi mwenyewe binafsi sina ambavyo naweza nikaambia wasikilizaji. Mimi nasikia nakereka na nakwazwa, si ndio bwana? Na waambie, unasikia mtu anakaa na kuambia vitu vya ajabu ajabu. Sasa unakaa unajiuliza swali. Mtu kikaa pale sema oh, sijui nini Kamara Wamboi. Sasa mimi nakaa najiuliza, hivi Kamara anaenda kushirikiana na nani barabara zijengwe? Anaenda kumuomba nani? Mimi huyu nayemsema, mimi naona tu ana hasira zake, wacha huko apitapite, lakini nataka nikwambie wana CCM wanaelewa. Na CCM haina mwenyewe, watu wanataka wao wanajua. CCM mimi mwenyewe niko hapa ni mwenyekiti, lakini si kesho inakuta wanasema mwenyekiti weka pembeni. Tunaendelea tu, atakaye kuja unakwenda naye. Ukiwa ni mbunge, kuna watu wengine kwenye legacy zao zenye vichwa vyao wanasema akiamini kwamba huyu anakuja ndiye mbunge ndio. Hapana. Mheshimiwa Hamisi hapa alikuwa mbunge amekaa miaka 10, lakini imefika mara akakaa pembeni, wamekuja watu wengine. Sasa naye akaa aseme mimi kwa sababu hamjanipa kwa hiyo siendi. Yani hiyo ni akili ndogo. Kwa hiyo mimi nataka niombe wana CCM waelewe, wao wanajua. Kwa mfano mimi nataka niseme Mheshimiwa Balozi, mimi niliwaambia wana CCM wakati tunagombea, nikasema na haya niliyowazia naona ndio yaliyotokea. Mimi niimbe nikae na, yani waone kama nimelalia kwamba mimi ndio naenda naye. Wana CCM wanasema mimi niko baba mwenyekiti, baba mwenye nyumba, si ndio? Mimi ndio unaoongoza. Kuna watu hawajui mimi naongoza. Sasa leo ningesema nampenda fulani, watu wangesema sasa hatugombei. CCM haitaki hivyo. Inataka watu wagombee ili ipate ione kwamba hapa ni sahihi. Hawajadili mtu, watu wanajadili issue. Hapa pamekaaje? Kwa mfano leo Mheshimiwa aliye ambaye amemaliza muda wake alikuwa ni mwanasheria, ndio nani, ndio taaluma yake, si ndio bwana? Sasa leo tumepata mhandisi msimamizi wa miradi. Sasa siwezi kujua watu wameangalia nini, si ndio bwana? Huyu ni mhandisi wa miradi. Dada, pesa zinakuja sasa zinapaswa kusimamiwa. Tunataka kusimamia barabara, tunataka kusimamia mashule, tunataka yeye kwenye taaluma yake ni mtu wa kusimamia miradi. Sasa watu wengine wanasema oh, sijui nini, sijui nini.
Hivyo vitu leo wewe, kesho mwingine, unaendelea. Kwa sababu nani alikinunua chama? Hakuna aliyenunua chama. Unatoka kwenye chama, unatoka kule yani kwambia ule ni mziki mwingine ule. Mpaka unakuja kuteuliwa, mnaanza kwenye vikao, mnakaa, mnajadili hakuna yanaisha, mnaenda mkoa mnajadili hakuna yanaisha, sekretari za taifa mnajadili, yani unakwenda mnarudi, vinajadiliwa vinakwenda mpaka nasema haya ende. Alafu watu wengine unakuta, alafu kitu kibaya kwenye maisha yangu ambacho kinaniuzi, kuna watu wanakuchukia bila sababu. Nifika mahali watu unaona nafika pale, sema CCM oye, watu wamekuchukia, watu wamepeleka fitina, wamefanya hivi.